Okay, so kwenye this session tutakuwa tunaangalia has na have, na hii ni maneno ambayo yanatumika katika kuonesha umiliki, kwamba je, nani ana kitu fulani au mimi nina kitu fulani. Hii inasaidia sana kwenye kuonesha vitu hivyo. Okay, twende moja kwa moja tuangalie kwamba zinatumika vipi. Okay, so hapa tunaanza na neno have. Okay, mara nyingi ni kama hapa example inavyosema I have, yani I have nina, unaweza kusema I have a pen. Okay, nina kalamu. Okay, kwa hiyo unaona I ni kama inajaribu kuonesha kwamba ni kama kusema mimi nina kalamu. Okay, kwa hiyo unapoona I unakuwa unajua kabisa inakuwa inamaanisha mimi. Lakini example nyingine ni kama unaweza kusema kwamba we have a pen. Okay, sisi tunayo kalamu. Okay, au unaweza kusema kwamba we have a car. Okay, sisi tunalo gari. Okay, vitu kama hivyo. So unaona kabisa kwamba have inakuwa inaonyesha mara nyingi kuonesha umiliki wa kitu fulani. Okay, lakini pia tutakuwa tunaangalia example zingine huko mbeleni ni vipi kwamba utakuwa unatumia neno have. Lakini kwa example hii tunakuwa tunaangalia kwamba have inatumika vipi katika umiliki. Okay, example nyingine ni kama kusema they have a car. Okay, wale wanalo gari. Okay, they have a car. Alright. Kwa hiyo hivyo ndivyo unaweza ukawa unatumia neno have, na inaweza ikakusaidia wewe kuweza kuonesha umiliki kwa staili hiyo. Okay, twende kwenye slide nyingine na tuone kwamba kuna kipi huku. Okay, hapa tunaona kuna neno has. Okay, so tuangalie has inatumika wapi na wapi. Okay, has na yenyewe inasaidia kuonesha umiliki. Okay, lakini mara nyingi inakuwa ni kama unajaribu kuonesha huo umiliki upo kwa nani. For example, ukisema he has a bicycle, ni kama unasema yeye ambaye ni wa kiume. Okay, ukisema he maanake yeye wa kiume ana baiskeli. Okay, kwa hiyo hivyo ndivyo inavyoweza kuonesha. Kwa hiyo maanake kama unataka kusema kwamba mtu fulani wa kiume ana kitu fulani, kwamba he has a good t-shirt. Okay, he has a good t-shirt, ni kwamba unajaribu kusema kwamba yeye ana t-shirt au ni kama kusema fulana nzuri. Hey, hivyo ndivyo ilivyo. Alright, tuangalie na she yenyewe inatumia vipi has. So ukisema she has a lot of money. Okay, ni kama unasema yeye wa kike ana pesa nyingi. Okay, yeye wa kike ana pesa nyingi. Kwa unapojaribu kumwongelea mtu wa kike unakuwa unatumia she. Okay, kwa hiyo unaweza kuweka example nyingi kabisa hapo za kuweza kutumia have na kutumia has, lakini basically haya maneno ndio yanakuwa yanaenda sambamba hivyo. Okay, have na has kuonesha umiliki. Okay, so hapa tutaonesha a short dialogue au maongezi au katika sentensi kadhaa ambazo zitakuwa zinaonesha utumiaji wa have na has. Okay, so twende moja kwa moja tuseme kwamba labda kama let's say kuna kijana anajaribu kutambulisha marafiki zake na familia yake, kwa hiyo atasema kwamba my name is Jonathan. I live in Mwanza. Here with me is my brother. He has a PhD He has a bachelor's degree in agriculture. Okay. Fine. Tuangalie huo utambulishi ambao umefanyika hapa. Nakwambia my name is Jonathan. I live in Mwanza. Okay, so my name is Jonathan, yani kwamba yeye ni Jonathan, jina langu ni Jonathan. I live in Mwanza, ninaishi Mwanza. Here with me is my brother. Hapa pamoja nami ni kaka yangu. He has a bachelor's degree in agriculture. Yeye kaka yangu ana bachelor's degree in agriculture, au unaweza kusema kwamba ana shahada kwenye mambo ya kilimo, kitu kama hicho. Okay, fine. He also has a degree in business. In business. Okay. Kwa hapo nasema he also has, yani kwamba yeye pia anayo degree ya kwenye mambo ya biashara au ana shahada kwenye mambo ya biashara. He is, unaweza kumalizia tu he lives with me in Mwanza. Yeye anaishi na mimi huko Mwanza. Okay. Kwa tumeona jinsi hapo umeweza kutumia has kwenye kujaribu kumwelezea mtu fulani ambaye upo naye na ukijaribu kuonesha kwamba ana umiliki wa kitu gani. Okay, tuangalie have inaweza vipi ikatumika. Okay. So have mara nyingi inatumikaga na unapojiongelea wewe kama wewe, I. Okay, lakini pia inatumika pale unapoongelea mtu mwingine. Okay, unaposema wewe. Okay, lakini pia huwa inatumika pale unapoongelea wingi. Okay, unasema kwamba labda sisi, lakini pia unaposema wale. Okay, kwa hiyo hapo ndipo utapoona I, you, we na they mara nyingi kabisa zinakuwa zinaenda sambamba na neno have. Okay, kwa hiyo sasa tuangalie sentensi kadhaa. Unaweza kusema tu I have a plot. Au unasema kwamba I have a piece of land in Chalinze. Ni kama kusema nina kiwanja Chalinze. Okay, tuangalie sentensi ambayo inatumia you. Okay. You have a beautiful house. Ikimaanisha kwamba wewe una nyumba nzuri. Okay. Haya, tuangalie inapokaa kwenye wingi have inaendaje. We have a good chance to get in. To get in. Sisi tuna nafasi nzuri ya kuingia ndani. Okay, tuangalie they inatumika vipi na have. Okay. They have, tuseme they have what? Tuseme they have many apartments in Singida. Wale wana apartments nyingi ndani ya Singida. Okay? Yeah, sentensi kama hizo. Alright, kwa hiyo jamani, hapo tumeweza kuona kwamba utumiaji wa has na utumiaji wa have. Kwa hiyo has tumeiona mara nyingi inaenda sambamba na he na she, lakini tumeona kwamba hii have inaenda sambamba sana na unaposema we ambao ni sisi, unaposema they unapoongelea wale, na unapomwongelea mtu unaposema wewe, mara nyingi unaunganisha na have wakati unajaribu kuonyesha kwamba ana umiliki wa kitu fulani. Okay? Lakini pia I, unapojiongelea wewe mwenyewe unakuwa unatumia hiyo have. Okay. So kwenye this session tutaishia hapo na tutakuwa tukiangalia vitu vingine katika sessions zingine kujaribu kuongeza uelewa wetu katika lugha ya Kiingereza.